Haleluya kanisa, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Daudi aliomba Mungu, yeye akamuuliza Mungu. Ndio maana huu ni wakati wa urejesho wa kila kitu kilichoibiwa kwako, kiwe kimezuiliwa, kwa sababu Yesu yu hai, yeye atakwenda kurejesha kila maeneo. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya. Manake kama ni mvua ya baraka inyeshe, mvua ya mabaya zuia, ulimwengu wa roho mabaya yazuie kupitia jina la Yesu. Biblia inapozungumza habari ya Eliya, yeye alifunga mvua. Kama una uwezo wa kufunga mafuriko ya mabaya, mafuriko ya matatizo, unayafunga, unafungulia mema, unafungulia baraka. Sema amina kanisa, sema amina ya kutosha. Haleluya, nasema haleluya. Kuna mtu amechoka. Haleluya, sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Daudi aliomba Mungu kwanza, maana ulimwengu wa roho watu wanaibiwa vipawa, wanaibiwa karama, wanaibiwa huduma za maombi. Maanake huu ni wakati wa urejesho. Kuna vitu vingine unaona vigumu, ukiomba Mungu analeta. Haleluya, haleluya. Maombi yanaleta neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaone mambo ya nyakati. Daudi akamuuliza Mungu kusema,
Je, nipande juu ya Wafilisti?
nipande juu ya Wafilisti, utawatia mikononi mwangu?
Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia,
Naye Mungu akamwambia Daudi, panda,
panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako.
kwa kuwa nitawatia mikononi mwangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Endelea.
Basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu, naye akawapiga huko.
Ndio, naye akawapiga huko.
Daudi akasema, Bwana amefurikia adui zangu
Daudi akasema, Bwana amewafurikisha adui zangu
kwa mkono wangu
kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji.
kama mafuriko ya maji. Basi wakapita mahali pale,
Basi wakapita mahali pale.
jina lake Baal-Perasimu, nao wakaiacha miungu yao huko.
Ndio, ndio.
Naye Daudi akaamuru
Naye Daudi akaamuru
ikateketezwa kwa moto.
ikateketezwa hiyo miungu kwa moto.
Lakini hao Wafilisti wakateka nyara tena mara ya pili bondeni.
Wafilisti tena wakateka nyara tena bondeni.
Na Daudi akamuuliza Mungu,
Daudi tena akamuuliza Mungu,
naye Mungu akamwambia,
naye Mungu akamwambia Daudi,
utapanda kuwafuata,
utapanda kuwafuata,
uwageukie mbali, ukawajie huko kuelekea miforesti.
wageukie mbali. Ndio,
Kisha itakuwa utakaposikia sauti ya kwenda katika
utakaposikia sauti ya kwenda,
vilele vya miforosadi,
ndiyo katika vilele vya Mforosai
ndipo utakapokwenda
ndipo utakapokwenda
nje ya vitani,
nje ya vita,
kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako
kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako
awapige jeshi la Wafilisti.
ukawapiga jeshi la Wafilisti.
Daudi akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru,
Daudi akafanya kama vile Mungu alivyomwambia,
wakawapiga jeshi la Wafilisti
wakawapiga jeshi la Wafilisti.
toka Geba mpaka Gezeri.
Ndiyo,
Sifa za Daudi zikafika nchi zote, naye Bwana akawaletea mataifa yote hofu yake.
amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Daudi alianza ulimwengu wa roho. Yeye alishughulika kwanza eneo la maombi. Yeye alijenga mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi. Yeye aliomba maelekezo kwa Mungu, na tunaona tu Daudi, Wafilisti hawa waliposikia tu Daudi ametiwa mafuta ya kuwa yeye ni mfalme. Ukisoma ule mstari wa 8, Biblia inazungumza wakapanga sasa kumshukia Daudi, na Daudi akashuka akaenda ngomeni. Biblia inasema Daudi akamuuliza Mungu kwa habari ya hao Wafilisti kwamba akipanda atawapiga. Mungu akamwambia panda, utawapiga. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Wakapanda wakawapiga kwa mara ya kwanza. Daudi anasema Bwana amewafukisha kama maji. Haleluya. Mungu akamshindia Daudi. Na maisha ya Daudi yalikuwa ni maisha ya maombi, na sisi lazima tushinde kupitia kuomba, maana tunapoteka ulimwengu wa roho, iwe ni majini, iwe ni wachawi, iwe ni jambo lolote gumu duniani, lakini tunapomwomba Mungu, yeye lazima atatengeneza njia. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Daudi alishinda, na mara ya pili Biblia inasema tena kamuuliza Mungu, hakuchoka, hakwenda kama kanuni ya kwanza. Watu wengi wanafeli, anaenda kwa njia ile ya kwanza, kwa mifumo ya kwanza, tena anapofeli tena anaenda kwa mifumo ile, au anaposhinda. Kumbe unapaswa umuulize Mungu, ulize Mungu. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Lazima muulize Mungu. Yeye Daudi alimuuliza Mungu na Mungu akasema naye, sasa nenda, nenda kwa mara nyingine, utakaposikia sauti ya kwenda, sasa mimi Bwana nitasimama, nitawapiga. Na Mungu akamshindia Daudi. Kwa hiyo maisha yetu ili yawe ushindi, lazima sisi tuombe kwa imani. Yaani omba kwa imani, wewe unajiangalia kimo chako. Omba kwa imani, rejesha vilivyoibiwa, vilivyozuiliwa, viko njiani. Omba, teka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Unajua wewe uelewi. Kuna vitu vyako unatakiwa vipate. Kuna wakati mwingine hujavipata kwa wakati, kwa sababu wewe ni mvivu wa kuomba. Kuna wakati Mungu anataka kukupa ushindi wako, lakini tunaona Daudi sifa zake zikaenea, taarifa zikaenea, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamtia mafuta. Kwa hiyo Daudi manake alipakwa mafuta ya ufalme, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, na Daudi akainuliwa na akaongeza kiwango. Sisi tumekwisha inuliwa na Kristo, lazima tuongeze kiwango cha kuomba. Unateka nyara, wapi kumezuiliwa omba, wapi kuna vita omba. Unapoomba malango yanafunguka. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Usitembee ukafikiri hivyo ulivyo ndivyo maisha yako yalivyo. Hapana. Tazame mtu mmoja anaitwa Daniel. Mungu amekwisha tuma maombi yake yamejibiwa, lakini wakuu wa Uajemi wamezuia. Kuna watu wengine wamezuiliwa. Lazima mwambie Mungu vitu vilivyozuiliwa vishuke kwa wakati wake. Bwana Yesu sana. Hebu fungua kitabu kile cha Warumi. Tunamaliza na Warumi 8:26. Nayo tusaidia udhaifu wetu,
Udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
lakini Roho mwenyewe
lakini Roho mwenyewe
hutuombea kwa kuugua
anatuombea kwa kuugua
kusikoweza kutamkwa.
kusikowezwa kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapomruhusu yeye sasa anatuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Hata kama kuna jambo zito, Roho wa Mungu anahusika. Iwe ni vita, Roho mwenyewe anahusika. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani unapozama katika Roho, Roho anahusika kila eneo. Roho Mtakatifu anarejesha. Yeye anajua mapito yako, yeye anajua vita. Maana Biblia inasema kadhalika Roho naye tusaidia kuomba jinsi Amina kwa jina la Yesu. Yeye atawapiga adui zetu. Yeye ataangusha ngome. Haleluya kanisa. Yeye atalegeza vifungo. Unapokuwa kwenye maombi, Biblia inasema mwite Bwana siku ya mateso yako. Haleluya. Yeye atakuokoa na utamtukuza. Haleluya. Haleluya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, atayanyosha mapito yako yote. Mapito ya kiuchumi, mapito ya ndoa, mapito ya aina yoyote, yeye atayanyosha. Unapomtumaini Bwana, unapomwita Mungu kila wakati, lazima yeye atahusika. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame mahali ulipo. Baba, ibariki kanisa, watunze watu wako, Roho wa maombi akatembee kwa utukufu wako katika jina la Yesu, na tuseme amen. Kama hujaajiriwa au umeajiriwa unarudi mapema, kwanza fuata sheria ya Mungu. Mungu ndiye chanzo cha mafanikio. Heshimu ibada. Ibada zetu ni siku ya Jumatano. Jumatano kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12. Na Ijumaa ni siku ya maombi. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Bwana, wewe ni binti, wewe ni kijana, tuwe na nidhamu ya kumwabudu Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Makofi kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu, neema yako imlinde kila mmoja. Uharibifu wote hatutaki kwa jina la Yesu. Watu wako wanapotoka, baraka zako siwe pamoja nao. Nguvu ya neema ya kupata utajiri ikawe juu yao. Utukufu na nguvu ukawalinde, wafunike. Maisha yao yawe salama, hakuna malipizi wala visasi, kwa damu yako Kristo. Amen. Mungu abariki sana.